Dengu na mbaazi, na wengine wanalima na mpunga. Kwa hiyo unakuta mkulima kama akijipanga vizuri mwaka mzima ana hela. Kwa hiyo na sisi kama wadau sasa ni muhimu kufanya uwekezaji kwenye haya mazao.
Inafanyika minada ambayo ni ya wazi, ya kidigitali ambayo ni ya wazi kabisa. Sisi wote waweka mali tunakuwa tunaona kabisa shughuli ambazo zinaenda. Nafikiri tumeshuhudia haya kupitia zao letu la choroko ambayo tunaamini kuwa tumeenda vizuri. Pia swala la bei tumeona kuwa choroko sasa hivi bei yake tumeuza bei nzuri kulinganisha na mwaka jana, lakini na miaka mingine ya nyuma.
Na huo ushirikiano tunaousema ni pamoja na utayari wenu kuleta bidhaa sokoni. Kama hakuna utayari wa kuleta bidhaa sokoni, sokoni sasa tutauza nini? Kutakuwa hakuna bidhaa. Na kama kutakuwa hakuna bidhaa, maana yake ni kwamba ule umuhimu wa stakabadhi ghalani wakulima hawatauona, kwa sababu yale manufaa ambayo wangeyapata kupitia mfumo wa stakabadhi ghalani hawawezi kuyapata kwa sababu mazao yale yatakuwa yanatoroshwa. Lakini hizo pongezi tunazitoa kwa sababu gani? Tunazitoa pia kwa sababu usimamizi wa lile zoezi lililopita, baadaye nitaunganisha na zoezi hili ambalo liko mbele yetu, haukuwa rahisi. Wako miongoni mwetu wafanyabiashara wachache ambao walikuwa wanajitahidi kuhakikisha kwamba bidhaa haziendi sokoni, sivyo hivyo daima, lakini kwa ushirikiano wetu tuliweza kufanikiwa. Sasa niwaambie ndugu zangu, wako baadhi ya wakulima na wafanyabiashara walikuwa wanatuambia kwamba tulidhani huu mfumo ni mbaya, tulifikiri fedha zetu tutacheleweshwa kulipwa, tulifikiri ya kwamba mazao yetu tutapoteza, lakini hayo yote sidhani kama yalitokea. Wafanyabiashara walipata malipo yao tena kupitia akaunti namba zao za benki. Hiyo peke yake ilikuwa inatuhakikishia ya kwamba kila mfanyabiashara anapata fedha yake yote, lakini hatukupata taarifa zozote za upotevu wa mazao. Wenzetu waliokuwa wanasimamia ghala, naomba usimame. Yule msimamizi wa ghala, jamani, naomba tumpigie makofi. Kwa sababu ya kutopata zile taarifa za kutokuwa na upotevu wowote wa mazao ghalani, tafsiri yake ni kwamba yule aliyepewa dhamana ya kusimamia ghala alitekeleza vizuri majukumu yake, na tunakuomba ufanye hivyo hivyo tunavyokwenda kwenye huu ununuzi wa zao la dengu, kwa sababu usipofanya hivyo tutapunguza imani kwa wafanyabiashara. Tukishapunguza imani kwa wafanyabiashara, wafanyabiashara hawatakuwa tayari kuleta bidhaa sokoni. Wasipokuwa tayari kuleta bidhaa sokoni, maana yake halmashauri itapoteza mapato, maana yake serikali kwa ujumla itapoteza mapato, kwa sababu hatuwezi kuwa na takwimu sahihi kwamba dengu kwenye wilaya yetu tumezalisha kiasi gani. Hatutakuwa na takwimu sahihi kwamba dengu zilizokwenda kule sokoni ndizo tulizozalisha. Kwa hiyo zitakwenda kidogo na mapato yatakayokuja halmashauri yatakuwa ni kidogo. Na kama tunavyofahamu ndugu zangu, maelekezo ya serikali katika matumizi ya mapato ya ndani tunayokusanya ni kwamba asilimia 40 lazima tuzipeleke kwenye miradi ya maendeleo. Kwa hiyo tukikwepesha mapato huku kwenye mazao, mapato ya halmashauri yatashuka. Kwa hiyo kama mapato ya halmashauri yakishuka, kama tulitarajia kukusanya bilioni 6 tukaishia bilioni 4, asilimia ya bilioni 4, asilimia 40 ya bilioni 4 haiwezi kuwa sawa na asilimia 40 ya bilioni 6. Uongo kweli? Madhara yake yatakwenda mpaka kwa mwananchi aliyeko kule kijijini au aliyeko kwenye wilaya yetu.
Kama 40% ya bilioni 6 ni kubwa kuliko 40% ya bilioni 4, maana yake ni kwamba fedha tutakazopeleka kwenye miradi ya maendeleo pia itakuwa ni kubwa. Na hiyo miradi ya maendeleo tunayoizungumzia ni pamoja na ujenzi wa vyumba vya madarasa, ununuzi wa madawati pamoja na miradi mingine. Kwa hiyo tukishirikiana vizuri kwenye kusimamia mfumo wa stakabadhi ghalani kupitia zao letu la dengu, maana yake ni kwamba tunapeleka ujumbe kwa wananchi kuwa uwezo wa halmashauri kupeleka fedha nyingi kwenye miradi ya maendeleo utakuwa ni mkubwa. Na tusipokubali kusimamia vizuri huu mfumo, maana yake ni kwamba tunapeleka ujumbe kwa wananchi wenzetu kule na halmashauri kwamba uwezo wa halmashauri kupeleka fedha nyingi kwenye miradi ya maendeleo kupitia mapato ya ndani utakuwa ni mdogo. Ndugu yetu mrajisi, na sisi kama kuna changamoto zingine tutakuwa tunakutana nazo ambazo ziko nje ya halmashauri, tunaziwasilisha kwako. Tunaamini utaendelea kutupatia ushirikiano mkubwa kama ambavyo tulishirikiana kwenye zoezi la choroko. Mawasiliano yetu yalikuwa ni ya karibu sana. Changamoto nyingi tulikuwa tunakutana nazo, kwa hiyo tulikuwa tunakuja kwako na kwa kweli ulikuwa unatupatia ushirikiano mkubwa. Lakini vile vile chama cha ushirika, kuna changamoto ambazo tulikuwa tunakutana nazo, nyinyi mlikuwa mnaziwasilisha na zingine tulikuwa tunazirudisha kwenu, lakini tulikuwa tunazisolve na mambo yanakwenda. Na ndiyo maana tunaona katika msimu uliopita malalamiko kama yalikuwepo yalikuwa ni kidogo ukilinganisha na ile misimu mingine iliyopita. Kwa hiyo tunapenda tuendelee kufanya kazi hivyo hivyo. Tunapenda tuzipunguze sana zile changamoto ili wakulima na wafanyabiashara wa mazao yote ikiwemo zao la dengu waone manufaa ya mfumo wa stakabadhi ghalani. Zengo, tunatamani sana tusipate taarifa kwamba unafanya mchakato wa kuchepusha dengu. Sisemi huwa unafanya, lakini nasema tutafurahi sana tusipate taarifa kwamba kuna mchakato tunafanya wa kuzichepusha zile dengu zikauzwe kwenye wilaya nyingine. Maana yake ni nini? Yale mapato tunayapeleka kwenye wilaya nyingine, na maana yake ni kwamba wale tunawaandaa wawe na mapato makubwa ili pia wapeleke fedha nyingi za maendeleo kwenye ile wilaya, wakati hizo fedha zingebaki kwenye wilaya yetu na tukaendelea kuboresha huduma kwa wananchi wenzetu.